Bana, ningetamani sana maneno haya mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Diamond Platnumz na familia nzima ya Diamond Platnumz isikilize maneno haya mazuri na maneno ya busara kutoka kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu baada ya watu wengi kusoma haya maneno wanasema kwamba hapa Hamisa ni kama anaiambia familia ya Diamond Platnumz vizuri kabisa iweze kumsikiliza. Unajua Hamisa amepitia vitu vingi sana kuanzia tumjue miaka 2017 pale kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya familia ya Hamisa Mobetto pamoja na familia ya Diamond Platnumz, na hiyo yote ni baada ya Hamisa kupata mtoto na Diamond Platnumz, na baadaye mama mzazi wa Diamond Platnumz akaanza kumkataa yule mtoto, lakini baadaye ni kama walikuja kupatana, ilikuwa ni 2019 pale, lakini baadaye kwa mwaka 2020 wamegombana kabisa, na hadi sasa hivi hatujaona ukaribu wote ukiendelea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Kiukweli Hamisa atakuwa anaumia sana kuona kwamba mtoto wake ni kama anatengwa na vitu kama hivyo, lakini leo hii kuna maneno haya hapa ambayo Hamisa ametuandikia huko Instagram, na watu wengi wanasema itabidi tu familia ya Diamond Platnumz isikilize maneno haya ya Hamisa Mobetto. Hamisa anasema hata siku moja usilipize ubaya kwa ubaya, usiwe mtu wa kisasi. Hata kama kuna mtu amekufanyia vibaya kiasi gani, usipende kulipa kisasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaangalia ndani ya moyo wako. Hilo ni jambo ambalo Hamisa ameweza kuongea siku ya leo, na watu wengi wanasema Hamisa ameongea hivi kwa sababu pengine anajua namna gani ambavyo amepitia machungu, amepitia mateso, lakini hata siku moja hajawahi kuwa na ile roho ya visasi. Na ndio maana sasa hivi Hamisa anazidi kuwa ni mtu mwenye mafanikio, kwa sababu Mwenyezi Mungu anazidi kumbariki licha ya vitu vyote ambavyo Hamisa amepitia, lakini hadi sasa Hamisa ni mtu mwenye mafanikio. Ndio maana Hamisa hapa anatupa huu hapa ujumbe kwamba kamwe hata ukifanyiwa mabaya na watu wengi kiasi gani, lakini hata siku moja usilipize ubaya kwa ubaya, usimlipe mwenzako mabaya, usimfanyie mabaya, na huyo mtu asikubadilishe wewe kuwa ni mtu mbaya. Haya ni maneno ya Hamisa na ameongea leo hii. Hapo chini tukutane kwa pamoja, utaandika komenti yako. Nikushukuru na uwe na siku njema.